Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu, ni wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kumbuka ni yule yule mwalimu wako wa neno la Mungu, mwite mtumishi Haward Mayemba kutoka Njombe, Tanzania, ambaye amekuwa akikuletea injili za mabadiliko katika nyakati hizi za mwisho. Na siku ya leo nimeleta kipengele kidogo katika kitabu changu ambacho kinaitwa Huduma Tano Ndani ya Kanisa, ambayo tunazungumzia huduma ya utume, uinjilisti, uchungaji, ualimu na unabii. Katika kitabu changu cha Huduma Tano Ndani ya Kanisa, jinsi zinavyoweza kufanya kazi na kutekelezeka, na katika tafiti ambazo nimezifanya, kumetokea changamoto mbalimbali ambazo zinasababisha hizi huduma kutofanya kazi kwa misingi itakiwayo katika Biblia. Na siku ya leo nitaeleza dalili za kuitwa katika huduma. Dalili ya kuitwa katika huduma. Unaweza kuwa umeitwa kuwa mchungaji, unaweza kuwa umeitwa kuwa mtume, unaweza kuwa umeitwa kuwa mwalimu, unaweza kuwa umeitwa kuwa mwinjilisti, au unaweza kuwa umeitwa kuwa nabii. Sasa ziko dalili za kuitwa katika huduma hizi. Ziko dalili ambazo zinakuonyesha kwamba huyu mtu ameitwa kwa ajili ya kutumika katika jambo fulani. Na katika siku hii ya leo ambayo tutakwenda kuangazia dalili chache katika kila huduma zinazoonyesha kwamba huyu mtu kaitwa kwa ajili ya huduma fulani. Watu wa Mungu, viashiria muhimu vinavyoweza kumsaidia mtu kutambua wito wake wa huduma. Kila mmoja aliyezaliwa mara pili amepewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini si kila mtu ameitwa kuwa mchungaji, si kila mtu ameitwa kuwa nabii, si kila mtu ameitwa kuwa mwalimu, na si kila mtu ameitwa kuwa mwinjilisti, na si kila mtu ameitwa kuwa mtume. Swali linakuja, je, mtu anawezaje kujua kuwa Mungu amemuita katika mojawapo ya huduma hizi? Je, ninawezaje kujua kama nimeitwa katika mojawapo ya huduma hizi nilizoziorodhesha? Twende na swali la kwanza au kipengele cha kwanza ambacho kinazungumza kwamba jinsi Mungu anavyoita watu kwenye huduma. Kuna njia mbalimbali ambazo Mungu hutumia kuwaita watu wake katika huduma. Njia hizo ni kama ifuatavyo. Njia ya kwanza ni ufunuo wa moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Mungu anaweza kumuita mtu mmoja mmoja kama alivyomuita Musa kutoka sura ya 4 mstari wa 10 mpaka mstari wa 4 mpaka wa 10, na Paulo Matendo ya Mitume 9:3 mpaka 6. Mungu anamuita Paulo, anamwambia Paulo, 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 Sauli, mbona waniuzi? Anasema nini? Anasema ni mimi Yesu ambaye unaniuzi, ni mimi Yesu unayolitesa kanisa. Yaani tafsiri ya kulitesa kanisa maana yake ni kumuudhi Yesu. Tafsiri ya kulitesa kanisa maana yake ni kumsababisha huyu Yesu apate shida, apate mateso. Kwa hiyo kanisa ni Kristo, na Paulo au Sauli wakati ule alikuwa akilitesa kanisa. Sasa anapofika hatua hii kwamba ni kwa namna gani sasa Mungu anamuita sasa, anamwambia Paulo sasa, Paulo, nenda ukanitumikie, ninakupa kazi ndani yako ya kwamba ukalitumikie mimi katika huduma hii ya kueneza Injili katika mataifa yote ulimwenguni. Na watu wa Mungu, naomba tuelewane hapa kwamba ufunuo moja kwa moja kutoka kwa Mungu huwa unakuwa na uthibitisho. Huwa unakuwa na uthibitisho. Na baada ya hapa tutaangalia jambo la pili ambalo linaweza kukuonesha kwamba Mungu kakuita ni mzigo wa kiroho, the burden of ministry. Yaani mzigo wa kiroho. Mtu anapokuwa na mzigo mkubwa wa kufanya kazi ya Mungu ni kuashiria kuwa ana wito maalum. Yeremia alihisi mzigo wa kutangaza neno la Mungu. Ukisoma Yeremia sura ya 20 mstari wa 9, anasema kwa namna nyingine kwamba nimeapa kwamba sitafanya kazi hii ya Mungu. Lakini kwa namna nyingine anaona kwamba ndipo kumekuwako na moto wakao katika mifupa na kujizuia hawezi, kwa sababu ya mzigo ambao amewekewa ndani yake wa kuhubiri neno la Mungu, wa kutangaza neno la Mungu kwa kila kiumbe na kila mwanadamu. Lakini Lakini jambo la tatu la kuonesha kwamba mtu umeitwa katika huduma, umeitwa kuwa mchungaji, umeitwa kuwa katika huduma yoyote ile. Jambo la tatu ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza mtu kuelekea huduma fulani kwa kumtia shauku ya kuitenda. Matendo ile 13:2. Roho Mtakatifu anaweza kumuongoza mtu. Roho Mtakatifu anaweza kumuongoza mtu. Nataka tudadavue kidogo hapa Matendo ili tuwe na ushahidi wa kueleweka. Anaposema Matendo ile sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ile ya 13. Matendo ya Mitume sura ile ya 13, sura Matendo 13 mstari ule wa pili. Maneno ya Bwana yanatamkwa hivi, nitasoma kama yalivyohifadhiwa. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakawekewa mikono yao juu yao na wakawaacha waende zao. Unaona hapa walikuwa wakidumu katika kufunga na kuomba. Roho Mtakatifu mwenyewe akajifunua kwa mafunuo ya wazi wazi, akionyesha kwamba mnitengeeni sasa huyu Barnaba na Paulo kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Kazi gani? Paulo na Barnaba waliitwa katika kazi ya kutangaza Injili kwa mataifa yote, tofauti na mitume wale 12, the apostles 12 wale ambao waliitwa kwa ajili ya kutangaza Injili katika maeneo ya Uyahudi na nchi ile ya Israeli ambayo ni Palestina. Lakini ukiangalia huyu Paulo anavuka, anaenda Rumi, anaenda Asia, Asia ndogo, anafika mpaka kule Nikea, anafika kule kwa Monakia, anafika kule kwa ajili ya kutangaza Injili, anafika mpaka Ethene, kwa Waethene kule, wataalamu, majitu yenye akili, majitu yenye uelewa, majitu yenye falsafa, majitu yenye mitazamo mikubwa. Anafika kule, anashindana nao wazi wazi na anapata kuwashinda kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Lakini jambo la tatu la nne la kuonesha kwamba mtu umeitwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu ni kuthibitishwa na watumishi wengine wa Mungu. Kuthibitishwa na watumishi wengine wa Mungu. Na hapa tutasoma ile Timotheo, kitabu kile cha Timotheo wa kwanza. Na kama unavyojua kwamba Timotheo, kitabu cha Timotheo ni nyaraka za kichungaji. Na kama ni nyaraka za kichungaji, ni nyaraka ambazo aliandikiwa kijana mdogo aliyeitwa Timotheo, mwenye umri mdogo tu, ambaye alipewa nafasi ya kuchunga kanisa na Paulo. Kwa hiyo unaweza ukatambulika kwamba una karama au una huduma kwa kuwekewa mikono, kuthibitishwa na watumishi wengine wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanaweza kwa kuthibitisha kwa namna tofauti tofauti. Wanaweza kukuwekea mikono, wanaweza wakawa wamefunuliwa na Mungu wakaja kukueleza, Bwana, tunaona kitu hiki ndani yako. Kwa hiyo tutasoma kile kitabu cha Timotheo sura ile ya 4 mstari wa 14. Maandiko ya Bwana yanazungumza hivi: usiache kuitumia karama iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Yatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Haya ni maagizo ambayo Paulo anamwandikia Timotheo, mchungaji, kijana mdogo mwenye umri wa miaka kama 17 mpaka 19 hivi, ambaye amepewa nafasi ya kulichunga kanisa. Anaambiwa kwamba kwa kadiri ya unabii na kwa kuwekewa mikono, manake alipewa nafasi ya kuwa kama mchungaji, kutunza kanisa la Mungu, kutunza shamba la Mungu. Sasa hii ni namna nyingine au hatua nyingine au mbinu nyingine ya kutambua ya kwamba una wito wa kimungu ndani yako. Lakini jambo la tano ni karama na vipawa vinavyodhihirika. Ikiwa mtu ana kipawa fulani na kinazidi kuimarika anapokuhudumia, basi hicho kipawa kinaweza kuashiria wito wake. Ikiwa mtu ana kipawa fulani ambacho kwa namna moja ama namna nyingine kila anapozidi kukitumia kinazidi kuimarika, hii inaonyesha ni kwa namna gani huyu mtu kaitwa katika wito fulani. Na hapa nitazungumza kwamba wito unaenenda sawa na ofisi hizi tano ambazo ziko katika neno la Mungu, ambazo zinajenga mwili wa Kristo. Na hizi ofisi tano ambazo ni mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, mtume, nabii. Hizi ofisi tano zina vitendea kazi ambazo ni karama za Roho Mtakatifu ambazo ziko zaidi ya 7 na kuendelea kadri Roho Mtakatifu atakavyopenda yeye. Na hebu tuangalie Warumi hii. Tuangalie Warumi 12:6-8. Warumi 12:6-8. Warumi 12, Warumi 12:6-8. Anasema mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona hapa mambo kama matano ambayo yanaonyesha kwamba mtu anaweza kawa ameitwa, jinsi ya kutambua, jinsi ya kujua mtu au jinsi Mungu anavyoita watu wake kwenye huduma. Kwanza ni ufunuo wa moja kwa moja kutoka kwa Mungu, lakini mzigo wa kiroho. Jambo la tatu ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Jambo la nne ni kuthibitishwa na watumishi wengine wa Mungu. Na jambo la tano ni vipawa vinavyodhihirika au vinavyojidhihirisha. Sasa hapa tutaona dalili moja moja, dalili moja moja za kuonyesha kwamba huyu mtu kaitwa katika huduma, na dalili za kuitwa katika huduma moja moja. Tunaanza na mchungaji. Mchungaji ni mtu wa namna gani? Mchungaji ni yule anayejali na kulinda, kufundisha na kusaidia kondoo wa Mungu waendelee kukua kiroho. Dalili za mtu aliyeitwa kuwa mchungaji ni kama ifuatavyo. Dalili ya kwanza, ana moyo wa kujali na wa kusimamia nao kwenye shida na changamoto zao. Yaani ana moyo wa kuwajali watu na kuwasimamia wanapopita katika changamoto na shida. Lakini jambo la pili, anaweza kuhimili maumivu ya kiroho ya watu na kuwaelekeza kwa Mungu. Anaweza kuhimili maumivu ya kiroho ya watu, maumivu ya watu ya kiroho wanayopitia na kuwaelekeza namna gani kuyapeleka kwa Mungu. Lakini jambo la tatu, anapenda kufundisha na kushauri watu kwa uvumilivu. Jambo la nne, ana bidii katika kulinda kondoo wa Bwana dhidi ya mafundisho potofu. Ana bidii katika kulinda kondoo wa Bwana dhidi ya mafundisho potofu. Roho Mtakatifu huweka au hukaa ndani yake. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema Roho Mtakatifu huweka ndani yake mzigo wa kuwalea watu wa Mungu kwa upendo. Anawalea watu wa Mungu kwa upendo. Na hapa tutaangalia kitabu cha Yohana. Tutaangalia kitabu cha Yohana sura ile ya 10. Yohana sura ile ya 10 mstari wa 11. Yohana 10 mstari wa 11. Maandiko yanazungumza hivi. Tasoma kama yalivyohifadhiwa. Yanazungumza hivi. Basi hapo Yesu akawaambia, ni Yohana 11, Yohana 11 mstari wa 14, anasema ya kwamba basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini twende zetu kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenzie, twendeni nasi ili tufe pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema anaweka mzigo ndani yake. Lakini Petro wa kwanza 5:2-4 bado anaendelea kukaza juu ya mzigo ambao mchungaji anawekewa ndani yake kwa ajili ya kuhakikisha kundi la Bwana linakaa katika mazingira yaliyo sahihi. Lakini jambo la pili, tutamjuaje mtu ambaye, au unaweza kujitambuaje kwamba umeitwa kuwa nabii? Nabii anatambuliwa kwa mambo yafuatayo. Nabii ni msemaji wa Mungu ambaye hutumiwa kuleta maonyo, faraja, mwongozo wa kiroho. Na dalili za mtu aliyeitwa kuwa nabii ni kama ifuatayo. Kwanza, ana maono, ana ndoto, ana ufunuo wa kipekee kutoka kwa Mungu. Si ufunuo tu, bali ni ufunuo wa kipekee kutoka kwa Mungu. Mara nyingi ana shauku ya kusema kweli wa Mungu bila kujali upinzani. Anajisikia vibaya anapoona dhambi au uovu, na huwa na msukumo wa kuonya watu. Huwa na msukumo wa kuonya watu. Lakini jambo jingine, anazungumza kwa mamlaka ya Mungu, na mara nyingi maneno yake yanatimia. Anazungumza kwa mamlaka ya Mungu Nabii tunaweza kumtambua kwa lugha nyepesi, unaweza kusema kwamba akisimama neno lake ni hakika. Yaani anaongea neno lenye hakika kwamba asema Bwana, asema Bwana, hiki hiki na hiki kitatokea, na hili ndilo neno la Bwana. Yaani maandiko yake yanaonyesha utimilifu kwamba yamegongwa muhuri kwamba iwe iwaje litatimia, iwe iwaje ili andiko litatimia. Anazungumza kwa mamlaka ya Mungu na mara nyingi maneno yake yanatimia. Lakini pia jambo jingine, ana ushirika wa karibu na Mungu kupitia maombi na kufunga. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 10 na Amosi 3:7. Ana ushirika, ni mtu wa maombi, ni mtu wa kufunga. Ana ushirika wa karibu na Mungu. Ndio maana Mungu anazungumza naye moja kwa moja. Lakini jambo jingine, nitajuaje sasa huyu mtu ni mtume? Mtume anafahamika katika kazi mbalimbali. Kwanza, mtume ni mjenzi wa kanisa, ni mletaji wa uamsho mpya wa kiroho. Dalili za mtu aliyeitwa kuwa mtume au mtumishi ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, anaweza kuanzisha kazi mpya za Mungu, yaani kufungua kanisa, huduma au uamsho wa kiroho, kuleta uamsho fulani wa kiroho. Anasafiri mara kwa mara kwa ajili ya kazi ya Mungu ya kueneza Injili na kujenga makanisa au kanisa. Ana kipawa cha kuongoza viongozi wengine wa kiroho na kufundisha kwa misingi ya huduma. Lakini ana ujasiri wa kuvumilia mateso kwa ajili ya Injili na hana hofu ya kuanzisha kazi mpya. Matendo ya Mitume 13:2-5 na Wakorintho wa pili 12:12. Twende, mtu wa nne ni mwalimu. Mwalimu ni nani? Mwalimu wa neno ni yule anayefundisha kanisa mafundisho sahihi ya Biblia ili kulijenga kiroho. Dalili za mtu aliyeitwa kuwa mwalimu ni hizi. Ya kwanza, ana shauku ya kuchunguza na kuelewa neno la Mungu kwa kina. Jambo la pili, ana kipawa cha kufundisha wengine kwa namna rahisi na inayoeleweka. Ya tatu, hupata furaha anapoona watu wakielewa mafundisho ya Biblia. Jambo la nne, ana nidhamu ya kujifunza, anapenda kutumia muda wake mwingi kusoma neno la Mungu. Ana kipawa cha kutambua mafundisho na kuyapinga, kutambua mafundisho potofu na kuyapinga kwa neno la Mungu. Timotheo 2:15 na Tito 1:9. Huyu mtu ana kipawa cha kutambua mafundisho potofu na kuyapinga kwa neno la Mungu. Na sifa ya ujumla ya kumtambua mwalimu, mwalimu hakai na vision moja ya Biblia, hakai na kitabu kimoja cha Biblia, anakaa na matoleo mbalimbali ya Biblia. Anaweza kawa na Biblia ya kisasa, anaweza kawa na Biblia ya Kigiriki, Kiyunani, Kilatini. Anaweza akawa amekusanya Biblia nyingi nyingi ambazo anazitumia. Anakuwa King James, anaweza akawa na Biblia ya Union Vision, anaweza akawa na Biblia ya Umoja, anaweza akawa na Biblia ya Kristo, anaweza akawa na Biblia ya Neno, anaweza akawa na Biblia ya Habari Njema, anaweza akawa na Biblia mbali mbali, na ile Biblia kubwa zaidi ile ya Roman Catholic ya vitabu la 72 na hii ndogo ya Union yenye vitabu 63. Lakini pia mwalimu ni mtu ambaye anapenda kusoma maandiko sana na kuyachakata. Mara nyingi anavyoandaa somo lake anaandaa kwa mfumo wa topiki, kwa somo, somo kwa somo. Huwa haleti kama mwinjilisti. Sasa tumuone mwinjilisti ni mtu wa namna gani? Huduma ya tano hii. Mwinjilisti ni yule anabeba mzigo wa kuhubiri Injili kwa wasioamini ili wampokee Kristo. Sasa mwinjilisti huyu jamaa ni mtu mwenye shauku sana, ni mtu mwenye kutamani sana watu waokolewe. Basi wakishaokolewa yeye hahusiki hapo, ni mchungaji sasa kwa ajili ya kuchunga. Huyu mwinjilisti kazi yake yeye ni kuhakikisha kwamba watu wanaokolewa, kuhakikisha watu wanapenda kuingia katika mafundisho, anapenda watu waokolewe, watu kupokea neema. Yaani yeye shauku kubwa ya moyo wake, ana shauku kubwa ya kuhubiri habari njema kwa kila mtu anayekutana naye. Akikutana na mtu fulani anamwambia, "Alo, Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje? Bwana, nimekuletea habari njema. Yesu Kristo ni mfalme. Yesu Kristo anaokoa. Unasemaje? Hivi na hivi." Huyo ndio mwinjilisti. Lakini anahisi uchungu moyoni mwake anapoona kuwa watu waliopotea, na anafanya kila awezalo kuwaongoza watu kwa Kristo. Lakini jambo jingine, ana uwezo wa kuhubiri Injili kwa njia rahisi lakini yenye nguvu na inayoleta mabadiliko. Jambo la tatu, ana bidii na ujasiri wa kushuhudia hata mahali pagumu na penye upinzani. Mahali penye upinzani mkubwa sana, mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina, mambo ya mapepo na mizimu, anaweza akasimama mahali hapo na akamtangaza Kristo na Kristo akadhihirika kweli kweli. Lakini pia anapata bidii ya ujasiri wa kushuhudia hata mahali pagumu na penye upinzani. Nimezungumza hiyo.
Lakini jambo jingine, anao uwezo wa kuwavuta watu kwa Kristo kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Mathayo 28:19-20 na Matendo ya Mitume 8:5-8. Ana uwezo wa kuwavuta watu kwa Kristo kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Maanake huyu hafanyi kazi peke yake, na kazi mojawapo ya Kristo ya Roho Mtakatifu ni kumshuhudia mtu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu, lakini nyingine ni kumshuhudia Kristo ndani ya mwamini, moyoni mwake na nje kwa watu wasioamini, kwamba anawashuhudia kwamba nimeleta habari njema za Yesu Kristo. Ni habari gani hizo? Roho Mtakatifu anazidi kuwashuhudia, kwa sababu si yeye afanyaye kazi, bali Kristo pamoja naye katika uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Maanake Kristo alisema ya kwamba msubirieni huyo Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi, atafanyika msaidizi katika kila kazi mnayotenda. Katika neema atakuwa pamoja nanyi, katika injili atakuwa pamoja nanyi, katika imani atakuwa pamoja nanyi, katika magumu atakuwa pamoja nanyi, katika amani atakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ambaye anazungumzwa hapa ni Roho Mtakatifu yule aliyeshuka siku ile ya Pentekoste ulipokuwa na mkusanyiko ule, na akaendelea kudumu ndani yetu sisi waamini. Kwa kila aliyebatizwa, haijalishi alibatizwa maji mengi, maji machache, si nini, lakini kila aliyebatizwa kwamba nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amempokea Roho Mtakatifu na yupo ndani yake. Ndio maana Yusufu anawaambia ndugu zake msigombane. Nami ninazungumza hiki kitu kwamba tusigombane. Mtume, mwinjilisti na nani wote wana kazi moja, kuhakikisha kwamba wanajenga mwili wa Kristo, wanahakikisha kwamba wanawavuta watu kwa Yesu, wanahakikisha wanawaweka watu katika mfumo ambao utawapeleka kwa Yesu. Kumbuka, mwinjilisti, mchungaji, nabii na mtume, hizi huduma tano zinafanya kazi kwa pamoja ili kujenga mwili wa Kristo. Lakini kipindi kijacho tutaangazia kwamba ni nini kifanyike baada ya kugundua kwamba una huduma au una wito. Kama umeziona hizo dalili, mtumishi wa Bwana, usihofu. Kipindi kijacho hapa hapa tutazungumza na kudadavua kwamba nini kifanyike baada ya kugundua kuwa una wito wa huduma fulani. Umeitwa kuwa mchungaji, umeitwa kuwa mwalimu, umeitwa kuwa nabii, umeitwa kuwa mtume, umeitwa kuwa na sasa nini kifanyike? Tutaona katika kipindi kijacho. Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana, muwe na wakati mwema. Nilikuwa na mwalimu wenu na mtumishi wa Mungu mwite Haward Mayemba kutoka Njombe, Tanzania, ambaye amekuwa akituletea injili ya upendo, injili ya Kristo ambayo ni upendo katika nyakati hizi za mwisho. Basi niwatakie wakati ulio mwema na muwe na wakati ulio mwema. Kumbuka hii ni kweli ya neno la Mungu TV inayoongozwa na mtumishi wa Mungu Mayemba. Basi nikutakia wakati ulio mwema. Shalom, shalom. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nikiomba na kuamini. Amen. Shalom sana, uwe na wakati mwema.